Mwananchi.
Nikianza na Mwanaspoti kama ilivyo kawaida ya kipindi hiki, kuanza na habari za michezo au magazeti ya michezo, ni kwamba habari kuu ni Yondani amrithi Cannavaro. Mengine yaliyopo katika ukurasa huu wa mwanzo ni pamoja na Kiongera afichua siri nzito pale Msimbazi, pigo Simba, Yeltsin hatunaye, ni habari za zilizopo ukurasa wa pili. Mengine yaliyopo katika ukurasa huu ni Suarez si chaguo la kwanza, ni habari zilizopo katika ukurasa wa 18. Nisha ana mambo matamu ese, na tetesi za mastani Man U yaongea na PSG kuhusu Lavezzi. Azam FC ni vululu vululu, ndio habari zilizopo katika ukurasa wa kwanza. Tukiingia katika ukurasa wa pili, habari ni nyingi kama tulivyoziona ukurasa wa kwanza, ikiwa Yondani amrithi Cannavaro na mwacheni Tambwe atambe, Azam vululu vululu na Kim aitosa FIFA amuita Malinzi. Katika safu ile ya dakika 90 Niyonzima aijaza upepo Yanga, Ruvu Shooting ya Masau Bwire hiyo, na Simba yapata pigo, Yeltsin atunaye. Huyu ni yule tuliyemzungumzia leo aliyekuwa kinara wa pale Tanzania Airports Authority, ambaye pia alikuwa ni mwanachama nambari 1 wa klabu ya Simba. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, ikiwa unatawaliwa na habari picha iliyoko juu kabisa ya ukurasa huo ni hapa soka sio ngumi. Mke anika wazi siri ya kustaafu kwa Cannavaro na Kiongera afichua siri nzito. Bao la penalti la Mponya na Mwalianzi ajibebesha majukumu. Yanga yailiza Ndanda. Tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu ni mambo hadharani, Rogers atoboa hakumtaka Balotelli. Na ni hayo tu yaliyopo kwa muktasari katika gazeti hili la Mwanaspoti.
Na tukiingia katika gazeti Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa mbele, habari kubwa limeandika mgogoro Zanzibar, Mutungi awashukia wanasiasa vyama, ataka mzozo usigeuzwe mtaji wa kisiasa, avishangaa vyama vinavyojipanga kususa, Bavicha wapashwa kuhusu kwenda kortini. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Na bosi TAA afariki akiogelea feri azikwa, na picha inamuonyesha marehemu Suleiman Said Suleiman. Wazazi CCM kuikabili kafu, walimu wakuu kortini kwa ubadhirifu, Bulembo aonya. Ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa 4. Wakurugenzi wengine watumbuliwa majipu, ni habari katika ukurasa wa 4. Askari mbaroni akidaiwa kumbaka mwanafunzi inapatikana ndani katika ukurasa wa 3. Tukiingia ukurasa wa pili, bosi taa afariki akiogelea feri azikwa, mvua kubwa kunyesha mikoa mitano hatarini. Ni mvua hizi ambazo zinakadiriwa kuzidi milimita 50 na mikoa hiyo imeainishwa hapa ni pamoja na Lindi, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Iringa na Mbeya. Na wanaokaa mabondeni Mohamed wametakiwa kuyaondoka makazi yao.
Kwa nini umeongezea Mohamed hapo?
Si ndio nakwambia Mohamed Ramadhani, wanaokaa bondeni.
Kwa kuwa ndio majirani zangu. Hao ndio majirani zangu.
Wanaokaa bondeni Mohamed, bwana Mohamed nakupa taarifa, wanaokaa bondeni wanatakiwa kutoka. Tingatinga la bomoa vibanda Mkwajuni ni vilivyojengwa na wahanga. Ukurasa wa 3 umeandika ugonjwa wa kipindupindu warejea da kwa kasi. Askari mbaroni akidaiwa kumbaka mwanafunzi. KDU yapekua gereji ya Fazali. Meneja mbaroni akituhumiwa ni mdau wa dawa za kulevya, na mhariri wa Mawio ajisalimisha polisi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru umeandika Pluijm atema cheche, ni habari katika ukurasa wa 22. TFF yamlilia Yeltsin na Barcelona Madrid zafanya mauaji. Na picha hapa inaonyesha wachezaji hao wa Real Madrid, Karim Benzema akimpongezwa baada ya kufunga bao katika mchezo wa ligi kuu Hispania dhidi ya Sporting Gijon uliochezwa juzi usiku kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu, ambapo Real Madrid ilishinda mabao 5-1. Kutoka huko Madrid, Hispania. Taarifa hii inayotuhitimishia uchambuzi wa habari zilizoandikwa katika gazeti hili la Uhuru.
Inaonekana Zinedine Zidane ana mwanzo mzuri kwa timu yake ya Real Madrid.
Inaonekana ile nyota aliyokuwa nayo kama mchezaji amerudi nayo pia akiwa kama mwalimu wa timu.
Nasikia inatajwa kama timu tajiri sana,
Ya mbali na utajiri, ni timu pia mashuhuri sana duniani, na kila inapokuwa inatetereka basi ni wengi sana wanaoumia.
wanaumia.
Hapa na gazeti la Jambo Leo ambapo kimenuka tena da ni kwenye bomoa bomoa, wananchi wafunga barabara, wawasha moto, magari yashindwa kupita, polisi watumia mabomu ya machozi. Na ndio habari picha na habari kuu inaonekana katika ukurasa huu wa mwanzo wa gazeti la Jambo Leo. Mengine yaliyopo ni pamoja na nauli mabasi ya haraka balaa tupu, chama cha abiria kuifikisha Sumatra mahakamani, Pengo arudishwa tena Muhimbili, na katika eneo la juu la gazeti hili ni mkurugenzi wa viwanja vya ndege afariki akiogelea. Tunaingia katika ukurasa wa pili. Habari kuu ni kama tulivyoweza kuiona katika ukurasa wa kwanza, kimenuka tena da, na ni kuhusu bomoa bomoa inayoendelea huko kwetu mabondeni. Tunakwenda katika ukurasa wa tatu. Nauli mabasi ya haraka balaa tupu, na Pengo arudishwa tena Muhimbili. Kwa haraka haraka tu katika ukurasa 4, mwili wa Leticia Nyerere kuwasili leo, na wakurugenzi wa Kigoma Katavi watumbuliwa majipu. Mhariri mwandishi Mawio wahojiwa polisi, na mkurugenzi Mbogwe ashtushwa mahudhurio ya wanafunzi. Ni habari zilizopo katika gazeti la Jambo Leo ukurasa wa 5. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa Jambo Leo ambapo habari kuu hapa ni Chanongo Abu Ubwa wafuzu TP Mazembe, asubiriwa Katumbi kutoa baraka. Vile vile Simba yaanza kusaka mrithi wa Kerr. Na katika habari picha ni waombolezaji wakiuombea mwili waliyekuwa katibu mkuu wa klabu ya Simba ambaye pia alikuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, Suleiman Said Suleiman. Pluijm achekelea kurejea kileleni.
Na tukilitazama gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, katika ukurasa wake wa mbele habari kubwa imeandika hofu ya ubadhirifu ofisi ya CAG, ya karabati nyumba ya Kigogo kwa mamilioni, yanunua samani gari kinyume na utaratibu. Ni habari katika ukurasa wa 4, na habari picha ikimwonyesha CAG Profesa Assad. Lowassa, wabunge mamea mizigo kutimuliwa, ni habari katika ukurasa wa 3. Mikakati wa kwanza ni kukusanya mapato na kuibua miradi mikubwa yenye maslahi kwa wananchi. Jambo la pili ni kumaliza uchafu katika jiji la Dar es Salaam. La tatu ni kukopa benki na kuchagua miradi ambayo inawagusa wananchi, na nne ni kuboresha usafiri wa jiji la Dar es Salaam. Na habari picha kama unavyoiona inamwonyesha aliyekuwa mgombea urais kupitia Chadema chini ya mwamvuli wa Ukawa na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa akizungumza na waandishi wa habari ambao hawapo pichani Dar es Salaam jana baada ya kukutana na meya wa Kinondoni Boniface Jacob na Charles Kuyeko wa Ilala.